Ni wasaa mwingine tena, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, tunakutana tena katika sehemu ya 10 ya riwaya yako pendwa ya Taji la Mateso iliyotungwa na mtunzi Zuberi Maruma kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na huku YouTube kwa jina hili hili la Simulizi Club. Uwezo wake na maajabu yake ya kucheza na wanyama uliwashangaza hata walinzi wa msitu ule. Alipendwa na wanyama wa kila aina, wakali na wapole. Si nyoka, simba, chui, faru, mbweha, sungura, wote walikuwa rafiki zake. Kwa maajabu yale wakampachika jina la Tarzani, jina la mcheza sinema maarufu wa India aliocheza sinema ya wanyama na kuonesha mapenzi kama yeye alikuwa nayo kwa wanyama. Alikuwa ni mzee wa makamo aliyeishi nje kidogo ya msitu ule, kazi yake kuu ikiwa ni ulindaji wa wanyama na uhai wake, akishirikiana na walinzi wa TANAPA. Getini mwanzo kabisa wa msitu ule walikaa walinzi wawili. Ghafla simu yao ya mezani ikaita. Mmoja akaenda kupokea na kuongea nayo. Kwa sekunde kadhaa akarejea. Mr. Director akapiga simu. Akasema kuna wafu chakula cha wanyama analeta. Zinja, inatosha sasa. Unajua damu zile zitaturudia? Zitaturudia kivipi? Au hutaki pesa? Sina maana hiyo Zinja, ila awamu hii tuwasaidie bana. Tuwasaidie? Kivipi sasa Rotan? Swadakta, tumtumie Tarzani. Mimi nitakusomesha mchongo, ela tutakula na utuzuru kitu. Na ndivyo tutakavyokuwa tunafanya. Na kuelewa sana kamanda wangu, ukukosewa kuletwa huku. Wakacheka na kugongesha mikono makota wale wa msituni. Arotani sasa akaanza kumpanga mwenzake. Kwanza mshtue Tarzani porini akae sawa na simba wawili. Katikati ya pori akiona wanakuja na gari lao awafuate kwa nyuma, kwa kuwa watakuwa kwenye mwendo wa kasi mpaka watakapotelekeza mili ile. Awaruhusu simba wale. Hapo sisi tukiwa mbali na nao kidogo, tutawapigia simu kuambia askari wa wanyamapori walioko nje ya mpango wanakuja. Hivyo wakisikia mungurumo wa gari lazima watakimbia. Wakishakimbia tu Tarzani atastopisha wale simba, kazi itakuwa imeisha. Yeah, fantastic plan. Zinja akaitikia, na kabla hajaongea chochote wakaliona gari la kina Zidu likija kwa kasi. Wakafungua geti, wakapita huku Mr. Director akiwarushia begi lililojaa noti, wakalidaka. Hasa Zinja, ingia kwenye gari, wafuate kwa nyuma. Mimi nawasiliana na Tarzani. Aratani aliongea. Zinja hakuwa mbishi. Akalifuata gari na kuingia, akaanza kupita shotikati kusudi awatokee kwa mbele. Tayari Aratani alishampanga Tarzani alokuwepo katikati ya msitu, kama kawaida yake akicheza na wanyama. Zidukatiri alizidi kukanyaga mafuta na pasina kujua Zinja anamfuata kwa nyuma. Mbele kidogo akampita Tarzani aliojificha katika kichaka kimoja. Simba akiwa pembeni yake hakujali. Baada ya gari lile kumpita, akainuka na kupiga mluzi akiwasiliana na simba wale. Wakaelewana, akaongoza simba wale wakimfuata kimya kimya. Zidu alipofika katikati ya pori, wakasimamisha gari na kuwatupa Anita na Isaac. Tarzani akawachia simba wale, akiwapa ishara asiwazuru zaidi ya kuwang'ata, yani kucheza nao. Simba wale wakazidi kwenda kwa kasi na walipofika wakaanza kuwaparua. Zidu na Mr. Director walizidi kuangalia huku wakicheka, wakitegemea muda wowote kuona nyama ziking'ofolewa, ila ghafla simu ya Mr. Director ikaita. Akapokea kwa kujiamini baada ya kuona ni mlinzi anampigia. Kuna walinzi wa TANAPA wanakuja hapo, kimbieni haraka. Kwa kuwa aliweka loudspeaker, Zidu hakusubiri alopokea simu amwambie. Akawasha gari na kulitoa kwa kasi mbele yao. Tayari walishasikia mungurumo wa gari, wakarudi nyuma na kuliondoa gari.
Tarzani akatoa mlio wake kuwazuia simba wale kuendelea na zoezi. Simba wakatii. Walimheshimu sana mzee yule. Tarzani akajitoa pale katika kichaka na kuwakimbilia. Anita na Isaki ambao walikuwa wameshaparuliwa mikononi, michubuko chubuko ikitokea. Tarzani akaanza kuwafungulia zile kamba walizofungwa, akionekana wazi kuonea huruma. Isaki na Anita wao waliona matukio yale ni ndoto na muda wowote wangezinduka. Walibaki wakiwa angalia simba wale walala pembeni. Ilikuwa ni kama mbwa anapoamrishwa na bosi wake aache. Mara wakaiona gari ambayo kuanzia muda mrefu tu alisikia mungurumo wake. Ikawasili pale, akashuka Zinja na gobele lake. Akawapa pole, akawasaidia kunyanyuka wote wanne, wakaingia garini. Zinja akaliondoa gari kurudi langoni. Anita na Isaki hawakuacha kumshukuru. Mioyoni mwao bado kulitawalwa na furaha. Walijua wale askari wa TANAPA walifika eneo lile hawawezi kukuta watu wale ni wazima, kwani walishuhudia kabisa simba wale wawili wakianza kuwararua. Wakafika langoni, Aratani akafungua geti, Zidu na mwenzake wakatoka. Kabla hawajaondoka, wakasimamisha gari nje. Aratani akawafuata kusikiliza. Kwa bahati nzuri ile tunaitupa ile mizoga, simba nao hao. Hivi hao jamaa hawatakuta kitu. Ile kitakachotokea tofauti utamjulisha mzee hapa. Tutajua jinsi ya kurekebisha. Sawa mkuu. Zidu sasa akiwa na matumaini ya kumaliza kazi akaliondoa gari kwa furaha. Alwatani akafunga geti na kurudi zake ndani kuwasubiri wajae. Punde kweli Zija akawasili, akushuka katika gari. Akawasaidiana Tarzani, wakawashusha majeruhi chini, wakapata huduma ya kwanza kwa kuwa hawakuwa na majeraha makubwa. Wakapewa chakula, sasa wakawa fiti. Sasa tueleze kilichotokea mpaka wale wanataka kuwaua. Zinja akahoji akiwa na hamu ya kujua kulikoni. Isaac na Anita wakatazamana, kila mmoja akimtegea mwenzake aanze. Anza sasa. Isaac kwa tabasamu akamwambia Anita. Aku, anza wewe. Anita naye akakataa akiongea kwa pozi. Akamtupia mpira Isaac aanze. Wote wakamtolea macho Isaac wakimaanisha kweli aanze. Isaac akafungua mdomo wake. Kwa uchungu sana akaanza kuzungumza. Maisha yangu yamezungukwa na tanuru la mateso na mimi kuwekwa katikati. Nisijue nitatokaje katika tanuru hili. Kila siku mimi ni wa kutoa machozi, hapana siku ambayo nimefurahi. Eti dada Anita, nitafurahi vipi hali ya kuwa kila siku roho yangu inasaka kunyoforewe? Nimewakosea nini mimi? Isaac maskini akashindwa kuendelea, kitu kikamkaa kohoni, akaanza kulia. Tena kulia ile ya kwikwi. Alikuwa na uchungu usiovumilika. Zinja na Tarzani wakapata kazi ya kuanza kumbembeleza Isaac, akanyamaza na kuendelea. Japo hatukuwa na kitu, ila tuliishi maisha ya furaha mimi na wazazi wangu, nikiwa mtoto wao pekee. Nilipenda kusoma nikiwa na lengo la kuwatoa wazazi wangu katika wimbi la ufukara. Nyumba yetu ilikuwa ni ya udongo, ila tulijaliwa viwanja vingi. Kutokana na shida, tabu, mateso, baba akataka kuuza eneo kusudi apate hela. Mama alimpinga, ila baba akauza kwa nguvu. Jirani na sisi tulipojenga, baba alipewa hela kidogo ambayo anilipia ada, kununulia sare za shule uniform, na nyingine alinunua mbegu ambayo hata hivyo hakuambulia kitu. Pesa nyingine akarushwa. Ila mzee yule alijenga bonge la nyumba, akawa jirani yetu. Siku zikasonga, maneno ya chini kwa chini yakaendelea. Ghafla Isaac akanyamaza, macho yake akayakaza kuangalia juu ya bati.
Ni kama alikuwa akishangaa kitu, ila sivyo. Isaac hakuwa akishangaa. Ghafla machozi yakaanza kumtiririka tena kijana yule, ila akaendelea. Wasikilizaji wake wala hawakuhangaika awamu hii kumbembeleza. Ndiyo, kwani walitambua kulia kwake kule kulipunguza machungu yaliyoteketeza moyo wake. Siku hiyo nilikuwa najishangaa kutokuwa na raha. Sikujua kisa. Mpaka tunaruhusiwa kutoka shule saa 11. Hali ile haikunitoka. Uchangamfu wote ulitoweka, ila nilikuja kujua sababu baada ya kufika nyumbani. Nyumba yetu ilikuwa ikiteketea kwa moto na wazazi wangu wakiwa ndani wanaomba msaada. Ni nani ambaye angekuwa na moyo wa kwenda kuwasaidia zaidi yangu? Ila sasa nilipotaka kwenda kuwasaidia, nikazuiwa. Punde si punde nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka, nilijishuhudia miili ya wazazi wangu ikiwa imelazwa huku imebadilika rangi. Haikuwa na uhai tena. Hivyo ndivyo nilivyopoteza wazazi wangu. Pole sana mdogo wangu kwa uliopitia. Ila hujatuambia imekuwaje mpaka wale watu wanataka kukuua? Zinja akauliza. Ila Alwatani akadakia. Si ndo naelekea kwa Swaiba, mbona una haraka? Hata mimi namshangaa. Endelea dogo bana. Tazani naye akadakia, basi Isaac akaendelea. Baada ya wazazi wangu kufariki, huo ndio ukawa ufunguo uliofungua mateso yanayoelekea kunyakua maisha yangu. Ha, kivipi tena? Wote watatu, yani Anita, Zinja na Alwatani wakadakia. Isaac akaendelea. Baada ya wazazi wangu kufariki, kijiji ndicho kilichosimamia mazishi yao, na mwisho katika kikao cha kijiji, diwani ambaye ndo yule jirani yetu akachukua dhumuni la kuishi na mimi, akiahidi kunisomesha na kunilea kama mwanae. Wow, una bahati nzuri sana kuishi nyumbani kwa diwani. Zinja akaropoka, Alwatani akadakia. Ah, nawe kisebusebu na kiroho papo. Tusikilize. Wai, wadandia gari kwa mbele utagongwa ati. Zinja akagwaya, Isaac akaendelea. Mwanzoni familia ile ilionekana kunijali, lakini kunijali kule hakukudumu. Mateso, manyanyaso, visa vikaanza. Kuchapwa ikiwa ni sehemu ya maisha yangu. Shuleni nachapwa, kazi zote nyumbani wananiachia. Mimi nafanya. Sikuwa na jinsi, nikawa nafanya, chakula hawanipi, japo mimi ndo nawaandalia. Faraja pekee ikawa ndo mwalimu wangu wa shuleni, Madam Jeni. Mungu amkuze ampe roho ile ile madam yule. Yeye alijua matatizo yangu, yeye ndo alionipa faraja. Nikapata nguvu ya kuendelea kusoma. Sasa ikawaje ukaletwa kule polini? Zinja kama kawaida yake akadakia tena. We nawe, hiko sasa ni kiherehere, si uvunge? Alwatani akamshushua tena. Ndo naelekea huko kaka. Isaac akaongea, wote wakakaa kimya. Isaac akaendelea. Siku hiyo nilitoka shuleni, kufika nyumbani kakuta gari tena la kifahari nje. Nikajua kuna mgeni. Ile kuingia tu nikasikia mgeni yule akijitambulisha, yamkini ndo alikuwa amekuja muda ule. Ehe, alijitambulishaje? Kama kawaida, hakuwa mwingine zaidi ya Zinja. Alwatani akamkata jicho kali pasina kusema kitu. Zinja akanywea, Isaac akaendelea. Alisema kwamba yeye ni mdogo wake na mzee Johni ambaye ndo baba yangu. Wow! Kwa hiyo yule alikuwa baba mdogo wako? Zinja alishindwa vumilia kuhoji maswali. Unatukata steam bana, si uacha simlie da, mnyama unazingua kinoma. Alwatani ikabidi aanze lalamika, ila ghafla Tazani alokuwa kimya muda wote naye akainua mdomo wake kuchangia. Ka hata wanyama wapo hivyo. Huu Zinja kazidi kudakia dakia. Mwanangu, hebu endelea. Ni wazi hata Tazani alishachukia.
Basi mtoto yule akaendelea. Baada ya mtu yule kujitambulisha kwamba yu ba mdogo wangu, nilifurahi kumuona. Nikamuelezea jinsi ninavyonyanyasika, basi akanichukua, alianza kunibadilikia kwenye gari. Akaongea na mimi, tulipofika katika jumba lake alinibadilikia kabisa. Akaniambia Yesu ba mdogo wangu, na nisali sala zangu za mwisho lazima niue. Du, kwa nini sasa kufanyie hivyo? Anita akahoji. Sijui dada Anita. Akanifungia ndani. Na jana alitaka nikatekate na kunitupia katika kisima cha mamba. Ila kabla hajafanya hivyo, simu yake ikaita. Ghafla akaacha zoezi lile na kutoka zake, akiwa amenifungia kule chumbani. Akurudi mpaka asubuhi alipokuja kunichukua na kuniingiza katika gari, ambapo ndipo nilipomkuta dada Anita. Ina maana mtu mwenyewe unayemzungumzia ba mdogo wako ni Zidu? Anita alihoji kwa mshangao, pasina kuamini kile akisikiacho. Ndo huyo nimzungumziaye. Si mtu mzuri yule, ni katili sana. Sijui kwa nini alitaka kuniua mimi. Aha, nishapata picha sasa. Picha? Picha gani? Wote kwa pamoja wakahoji. Yule si ba mdogo wako, yule ni muuaji wa kukodiwa. Hivyo, ile ilikuwa ni kazi, kuna mtu alimpa kazi ya kukuua wewe. Isaac alishtuka. Mtu alimtuma amuue? Mtu gani? Na kwa nini amuue? Kamkosea nini yeye? Bado Isaac hakuwa na jibu la moja kwa moja. Hata wale waliokuwa pembeni yao hawakuweza kumfumbulia fumbo hilo. Maisha yako yapo hatarini Isaac. Sijui utaishi wapi, na mbaya zaidi humjui adui yako. Alotani aliongea kwa masikitiko. Ninachohitaji nirudi mjini, nitamsaka adui yangu na nitapambana naye pasi na kujali udogo nilionao, pasi na kujali pesa alizonazo, pasi na kujali silaha atakazotumia kuniangamizia. Nitapambana kuilinda damu yangu. Hicho ni kiapo naweka mbele yenu. Isaac aliongea kwa uchungu na kwa ghafla akajirusha kuikamata kisu kilichokuwepo mezani. Akajikata mkononi, damu zikaanza kuvuja. Akailamba damu ile. Nala kiapo kwa agano la damu kwa hili. Akalamba tena damu ile. Wote walibaki kumshangaa pasina kujua ni nini mtoto yule alimaanisha. Alikuwa kama kachanganyikiwa. Alionekana kujiamini kupita maelezo. Haya sasa, mambo yameanza. Isaac acharuka. Nini kitakachoendelea? Tuonane katika sehemu ya 11 kuendelea kuburudika. Asanteni.